Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabii Mustafa wa ala alihi wa sahbihi uli shurafa. Amma ba'd. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya ya Istiqama Tawi la Mwanza, mzee wangu Nasr Ali, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Istiqama Tawi la Mwanza Said Muhammad, Mheshimiwa viongozi wa taasisi ya Istiqama mkoa kwa ujumla wenu, Mheshimiwa Shekhe wa kata hii ya Ilemela Sheikh Sudi, Mheshimiwa Shekhe wa wilaya hii ya Ilemela Sheikh Mwamba Hussein Mwamba, na wote tuliofuatana katika shughuli hii tukufu, shughuli ya kufungua mkutano mkuu wa Jumuiya ya Istiqama Tanzania. Kwa ujumla, hadhirini wote, vijana wa madrasa, walimu, wajumbe wa mkutano mkuu, naomba niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya salamu na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, pia kumtakia rehma kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwanza naomba kutoa shukrani za dhati kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kwa kutupa heshima hii ya kuja kufungua mkutano huu mkuu wa Jumuiya ya Istiqama Tanzania, Istiqama Muslim Community of Tanzania. Tunawashukuruni sana kutupa heshima hiyo. Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri. Nimshukuru mwenyekiti. Juzi wakati mwenyekiti ananipa taarifa hizi, yeye anajua kwamba hapa mkoani tuna jambo gani na sote tuko spidi, lakini aliponiambia yeye ni mzee wangu, nikamwambia bwana, wewe umesema na unataka, sina pingamizi. Maanake alinihiarisha utapata nafasi. Sasa mkubwa hakwambii nataka uje, lazima aseme maneno yake. Na mimi nikasema mzee, wewe umesema unataka, lazima nije. Kwa hiyo nimekuja pamoja na ugeni tulionao na shughuli zinazoendelea, lakini nimeona nije kushirikiana nanyi katika jambo hili tukufu, jambo adhimu, jambo ambalo linalowaleta wanaistiqama wa mkoa mzima. Na nawapongezeni kwa sababu huu ndio utamaduni mzuri. Jumuiya isiyokuwa na vikao imekufa. Kama Istiqama mna muda, mnafika mahala, mnaitana, mnakaa, mnajadili mambo yenu. Nimeona kwenye ratiba kutakuwa na ripoti ya utendaji na utekelezaji wa miradi mbalimbali, kutakuwa na ripoti za mabalozi, ripoti ya shule, ripoti ya maendeleo na malengo ya madrasa zetu. Lakini nimeona kitu kimenifurahisha sana hapa kwenye ratiba, kutakuwa na maoni, maswali, ushauri, mapendekezo. Maana yake uongozi huu ni uongozi uko wazi. Kwenye taasisi zingine, sio taasisi, hata misikiti tu, ngumi zinazoruka huko hakuna habari ya kuambiwa watu kinachoendelea. Watu wanapambana tu, na hasa msikiti wenyewe ukiwa na maduka mawili matatu, mtihani, jambo ambalo linatuaibisha sana. Nisingependa kusikia haya kwenye Istiqama ibada Istiqama, nisingependa katika kipindi changu Kama shekhe wa mkoa nisingependa kusikia hayo, na kimsingi toka nyuma huko hatujasikia sisi vurugu Istiqama. Na tabia kidogo, nikialikwa mahala huwa napenda kusoma, yani ifahamu ile taasisi. Kwa hiyo napenda kuchimbua chambua kabla sijaenda mahala pale. Wakati napitia pitia, kwanza nikafurahishwa na jina la taasisi Istiqama. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, itakuwaje? Tanazzala alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Kwa wana Istiqama, mna bishara njema ya Mola wenu. Mmechukua jina, ningetamani kuona jina hilo linakuwa jina na vitendo, na ishara kwamba ni jina na vitendo. Ndio maana unaona kwenye ratiba kuna mambo yote haya. Hadi mabalozi wetu watatoa ripoti hapa, maendeleo, sio shule nini, yote yataelezwa hapa. Mimi niwatakie mkutano mzuri, mkutano mwema, mkutano wenye kheri, mkutano wenye baraka, mkutano wenye fanaka. Sasa nilipoona hapa pia kwenye ratiba kuna kipengele cha uchaguzi, nikamuuliza mzee, hivi kwa haya uliyofanya kuna mtu anasimama sipigi kampeni atasimama na wewe kwa haya ya uwazi wa namna hii? Akasema na uchaguzi ni uchaguzi bwana. Sisemi sana, sijui mfumo ulivyo, lakini tuwaombee kheri viongozi walioko na ambao wametufikisha hapa. Nilikuwa nawasumbua sumbua rafiki zangu wa karibu ambao wako Istiqama, nauliza mimi nikienda Shinyanga naona mambo moto moto, mashule nini. Nikienda Nzega kule naona. Mbona Mwanza sisikia? Kaambia shekhe, tulia, kuna jambo kubwa linakuja halijapata kutokea. Sasa leo nimekuja hapa, nimeanzia kule, nimetembelea, nimeonyeshwa ramani hapa, nimefurahika sana. Mungu awalipeni kila la kheri. Na labda niwapeni salamu za Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Wakati nakuja hapa nimemueleza kama nimealikwa na watu wa Istiqama. Amefurahi sana na amesema ndio anachotaka hicho. Na kwa kweli mlichofanya hamjakosea kutualika sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, ndio mmetenda haki yenu na mmekitumia chombo chenu, pamoja na kwamba Istiqama ni taasisi iliyosajiliwa, ina haki zake, ina taratibu zake, lakini umbrella ya Waislamu Tanzania ni BAKWATA. Ndio Supreme, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Kwa hiyo wewe ukiwa Tanzania, uwe Ibadhi, Shia, nani, wewe utakuwa umo ndani ya BAKWATA. Una haki ndani ya BAKWATA, una haki ya kuuliza ya BAKWATA, una haki ya kujibiwa mambo ya BAKWATA. Na sasa tumeanza kufungua fungua milango. Huko nyuma ilikuwa hata mtu mwenye madhehebu mengine BAKWATA haingii, lakini sasa tunaanza kusema wote ni Waislamu, katiba yetu ya BAKWATA inaruhusu. Kwa hiyo niseme tu hapa kwamba mimi nimefurahika sana na nawaombea kheri nyingi viongozi ambao wametufikisha hapa. Nimeenda kutembelea msikiti, nimeona vitu vikubwa sana. Kwanza ile nidhamu iliyoko kule nzuri sana, japokuwa msikiti nimeambiwa na zaidi ya miaka 5, lakini nimeenda kutembelea upande wa watoto wanakokaa, nimeona ile nidhamu iliyowekwa ya zile hamam kwa watoto wa kike na watoto wa kiume, nimefurahika sana. Maanake ni vizuri kuanza kuwaandaa watoto wetu hawa wakajua kwamba haitakikani kuchanganyika na wanamume. Huu ndio utamaduni wetu, na kimsingi ndio utamaduni wa Kitanzania. Tuliporuhusu haya mambo imekuwa maarika, vita tu, nidhamu hakuna, adabu hakuna. Lakini nimeona hapa nilipokuwa napita kwenye shule, nimeona ile nidhamu iliyoko. Hata mahala pa kuweka begi kila mtoto anajua mahala pake. Hata kikombe cha kunywa maji kila mmoja anajua cha kwake. Manake hii mtoto anatengenezwa ajue kwamba anastahiki kutumia kilicho chake. Mimi nimeitafsiri sana mwalimu, Nimesema nikawa nakumbuka hadithi ya Mtume. Mtume anasema alqana'atu malu la yanfadu, kutosheka. Maana mtoto ajue chake ni chake, hata cha mwenzie ikiwa kizuri kiasi gani, ajue hichi ndio chake alichokadiriwa na Mungu. Nimefurahi sana, mmewajenga watoto vizuri sana. Mungu awabarikie na Mungu aimarishe shule yetu. Na library nimekwenda kule, nimeona mambo, huduma nzuri sana. Mpaka nikawa nasema mbona sijaoneni kule furahisha, sijaona maombi yenu, watu wa ibadhi, watu wa istiqama. Kesho kuna tukio kubwa linazinduliwa pale, naombeni mfike. Si mimi nimekuja? Nitafurahi nikiona umma huu uko pale, mwenyekiti, makamu, mje. Mzee umoja wenyewe huo. Nitafurahika sana, mtakuwa na mkuu wa mkoa pale saa 3 asubuhi. Furahisha, tunazindua wiki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tumepewa maulidi ya taifa Mwanza baada ya miaka 29. Tuna haki ya kufurahi wana Mwanza. Na ndiyo maana nitumie nafasi hii kuwashukuru wana Istiqama. Miongoni mwenu wako waliochangia binafsi. Sitaki kuwataja kwanza, nitawataja baadaye. Wako waliochangia maulidi hii kwa viwango vikubwa tu kuhakikisha maulidi ya Mtume inasomwa. Na tumesema tutawapa certificate kutambua mchango wao. Tutawapa siku ya baraza la maulidi. Lakini taasisi kama taasisi ya Istiqama imetuchangia. Ndio umoja tunaotaka. Na hata hivyo napaza sauti tena, nafasi bado ipo ya kumtumikia Mtume. Ujisikie vibaya kama wewe hujachangia maulidi haya. Ni maulidi ya kihistoria. Maulidi ambayo tumeanza kuadhimisha toka tarehe 30, yani tarehe 1 Rabiul Awwal. Kwa mara ya kwanza tunaadhimisha maulidi kwa siku 12. Mpaka watu wameulizana, hii chakula mliweka mna godown? Mpaka asubuhi chai, semina hizi zinaendelea kule. Mchana chakula, usiku chakula. Tuna wageni mpaka sasa zaidi ya 50. Na leo ndio kivumbi kinaanza, wageni mbalimbali wanaanza kumwaika. Bado mna nafasi kwa kila mmoja mmoja kuona anaweza, tusipate aibu wana Mwanza. Nilikuwa namchekesha mzee Saidi hapa, namwambia bana, hata kama ziko nyumba ambazo hazikaliwi, tuna wageni wengi, tupeni nyumba hizo. Sio lazima hoteli tu. Na watu wafikisha kwenye baadhi ya majumba. Hata kama una gari mbili tatu zimekaa pale ndani haitumiki, tupe, tutaweka mafuta wenyewe. Kwa sababu ni tukio la kihistoria na mufti ametupa heshima kubwa. Na niwaombeni tarehe 7 ambayo tutampokea mufti wa Tanzania. Niwaombe sana, chonde chonde, mhudhurie, tumpokee kwa furaha, kwa sababu ametufanyia wana Mwanza kitu kikubwa sana. Miaka 29 mtoto amezaliwa, kasoma nursery, kasoma primary, kasoma secondary, kaenda chuo, kaoa, kazaa. 29 miaka mingi. Ni heshima kubwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba mimi nimefurahishwa na kualikwa hapa, na bado nawaombeni tushirikiane katika mambo mbalimbali. Lakini la jambo mimi nilikuwa nimetia nia, nikikutana na watu wa Istiqama nitawaambia. Na ili msinichukie mkaacha kunialika tena.